Kakaangu Mheshimiwa Suleiman Jafo, waziri wetu wa viwanda na biashara, Mheshimiwa mama yangu Mama Mercy Sira, Rais wa TWCC, mtendaji mkuu wa TWCC, mdogo wangu Mwajuma, mama yangu Mama Mongera, kaka yangu kipenzi, mtendaji mkuu wa Trademark East Africa, sasa hivi ni Afrika, nafikiri imeshabadilika kutoka East Africa. Tunashukuru sana uwepo wako, lakini nitambue uwepo wa mtendaji mkuu wa TNBC Dr. Godwill Wanga, viongozi wa serikali walioko hapa wakiongozwa na naibu ras wa mkoa wa Dar es Salaam, board ya TWCC, watendaji wa taasisi za sekta binafsi wakiongozwa na ndugu Leonard Tenga na viongozi wengine wa association ambao wako hapa. Tunawashukuru sana viongozi wote, wafanya biashara wote, wakina mama waliokuja kutoka mikoa mbalimbali. Poleni kwa safari na karibuni sana Dar es Salaam. Wadhamini wote, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, mimi naitwa Angelina Yusuf Ngarula, ni mjasiriamali. Asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kuja kukutana na wanawake. Kama unavyoona ukumbi umejaa wakiwa na hamasa, na kwa kweli wamekuja kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia kwako kwa namna ambavyo ameweza kubadilisha mambo, kwa namna ambavyo ameweza kuwezesha wanawake kupitia sera mbalimbali na mifumo mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa imetusaidia sana sisi wanawake kufikia hapa tulipofikia. Nina imani wapo wanawake wengi ambao katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan biashara zao zimekuwa kwa kiasi kikubwa. Tunakushukuru sana na tunaomba shukrani zetu zifikishe kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, ninapoongelea swala la biashara kidogo huwa napata wenge, kwa hiyo mtanivumilia. Lakini kipekee sana napenda kuwapongeza TWCC wakiongozwa na Rais Mama Mercy Sira, usimame wa kuone, na mtendaji Fatma Mwajuma pamoja na bodi nzima ya TWCC. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikiri kwako, katika association za private sector zote, TWCC ni moja ya association ambazo ziko well organized. Kwa kweli wanaongoza katika organization na kuwa na platform kubwa ya wafanyabiashara ambayo imesambaa Tanzania nzima. Na mambo hayaji kirahisi rahisi, ni juhudi ambazo zimefanywa na viongozi lakini na wafanyabiashara wenyewe wakina mama kwa kujituma, kwa kuchangia na kuifikisha TWCC hapa ilipofika. Miaka mitatu iliyopita, nafikiri minne, nilikwenda TWCC. Walikuwa na uchaguzi wa kumchagua kiongozi, na niliwaambia waziwazi, najua wengi walinichukia, hawakunipenda, lakini ukweli niliwaeleza kwamba mkikosea tu mkachagua kiongozi mganga njaa, TWCC itakufa. Lakini leo nafikiri mnayaona matunda na mnakubaliana na yale maneno niliyoyasema. Ambao walinichukia wakunisemesha, wengine nimewaona hapa wamerudi. Kwa hiyo tunashukuru sana TWCC oye. Sasa mimi nimepewa kazi, sijajua nimepewa muda gani, lakini swala la kuzungumzia masuala ya muda wa kuzungumzia masuala ya kujikomboa kwenye biashara au mbinu sio swala ambalo naweza kulizungumza hapa kwa muda mfupi na watu wakaweza kunielewa. Nitajitahidi sana niongee kwa kifupi ili kuokoa muda. Ndugu zangu, hapa tuko na vijana wengi tu, lakini tupo pia na wazee. Mama Mongera mmemuona, nilikuwa nazungumza naye kabla tujaingia huku ndani, akasema anahitaji kuanza kufanya biashara. Ana miaka 80 lakini amejipanga, anataka sasa na yeye aingie kwenye biashara. Kwa hiyo biashara ndio habari yenyewe ya mjini. Nafahamu kuna watu wako kwenye biashara wamefanikiwa na wengine biashara zao zina changamoto. Lakini naomba niwaeleze tu kwamba huu sio muda wa kukata tamaa. Huu ni muda wetu umefika wa kufanikiwa. Huu ni muda ambao mwanamke uliyekaa kwenye siti ya abiria kuondoka kwenye siti ya abiria na kukaa kwenye siti ya dereva kuendesha uchumi. Muda wa mwanamke kuambiwa huwezi kushindana kwenye sekta zina wanaume, kazi ngumu, kazi hii sio ya kwetu, mambo mengi, vikwazo vingi, muda huo umekwisha. Naomba niwaeleze wale ambao biashara zenu au mnaona mmefanya biashara lakini biashara zenu hazisimami, hamwendi mbele, msirudi nyuma. Sisi tuliopo hapa ndiyo generation ya kwanza tunafanya biashara kutoka kwenye familia zetu. Tumetoka katika familia za wafanyakazi na familia za wakulima wadogo wadogo. Hatuna experience ya muda mrefu katika masuala ya biashara. Tuko katika kujifunza. Kwa hiyo usisononeke kuona kwamba wewe ni kwa nini haupigi hatua. Ni lazima sasa tuchukue jukumu la kuhakikisha kwamba tunapambana na kutoka kwenye hatua hii ambayo tupo. Kila kijana ukiongea naye, mtu mzima ukizungumza naye, anasema kwamba tatizo ni mtaji, tatizo ni soko, tatizo ni vikwazo. Tunatakiwa sana tuondokane na hivi vitu. Tatizo sio mtaji, tatizo sio vikwazo, tatizo sio masoko. Hizo ni fursa kwetu.
Ninaomba nizungumze na kijana na mtu mzima ambaye anahitaji kuanza biashara au ambaye yuko kwenye biashara ameshapiga hatua moja lakini hakimbii, anatembea. Sasa tunahitaji vijana mkimbie, mwende mbele. Ni vitu gani vikubwa ambavyo vitakusaidia kijana au mtu yoyote ambaye uko kwenye biashara uweze kupiga hatua na kufikia malengo yako ambayo umejipangia? Nitazungumza kwa kifupi, lakini na imani tutapata muda wa kuwa na session ya kuzungumza mambo kwa undani zaidi. So, jambo la kwanza la kuzingatia ni lazima kitu cha kwanza ambacho kitakuweka mbele ni lazima uwe na wazo. Na wazo hilo ili uweze kufanikiwa katika wazo la biashara ni lazima uwaze kufanya biashara ambayo inahitajika kwenye jamii. Uwaze kitu ambacho ni changamoto katika jamii, na wewe uwe ni mmoja wa watu ambao wanahitaji kutafuta solution. Ukiwa na wazo ambalo lina mahitaji katika jamii, unahitaji kutatua changamoto fulani kwenye jamii, hilo ni wazo ambalo linaweza likakupeleka mbali. Ukishawaza ni lazima ulitengenezee thamani wazo lako. Kwa hiyo ni lazima uwe na product na ucreate value around that product. Hilo ni swala la muhimu sana. Ukishatoka hapo, na biashara nyingi ni kwa nini zinaanguka? Ni lazima step ya pili utafute mtu sahihi. Utafute mtu sahihi wa kubeba hilo wazo lako, hiyo vision. Usipompata mtu sahihi wa kubeba hiyo vision, ukafikiria ni wewe utakuja na wazo na wewe utabeba maono na wewe ndio utayasukuma hayo maono mbele, ujue kwamba unakwenda kufeli. Kwa hiyo wazo ni lazima liwe wazo kubwa ambalo wewe mwenyewe ukiliangalia unaliogopa. Ni muhimu sana kuwa na hilo wazo, na katika hilo wazo utakuja na steps za kwenda taratibu kwa steps, lakini wazo ni lazima liwe kubwa. Lakini swala la mtu sahihi wa kubeba hiyo ndoto yako, wa kubeba vision, huyo ndio atakusaidia katika kutafuta mtaji. Lakini huyo ndio akusaidie wewe kusajili biashara yako. Ukifanya biashara ukaja na wazo halafu ukakosa ukashindwa kuisajili ile biashara yako kwenye regulatory, hizi regulatory compliance, ujue huko mbele lazima unakwenda kukwama. Najua watu wengi tunafanya biashara pesa iingie, lakini huwazi sustainability ya biashara yako. Unapata pesa, unauza kupitia Instagram, unatulia, pesa imeingia, hiyo biashara inakwenda kufeli, it is not sustainable. Kwa hiyo ni lazima usajili biashara yako, uhakikishe kwamba unakuwa compliant kwenye TBS, kwenye TRA, kwenye maeneo mengi, kwa sababu usipofanya hivyo kuna kitu kitatokea mbele. Hautaweza kuja kupata mshirika. Makampuni makubwa ambayo yatataka kufanya biashara na wewe au kuingia ubia na wewe, watakuja kufanya due diligence kwenye kampuni yako, wanakuta hauko sawa. Kwa hiyo hapo unakuwa umepoteza partnership. Kwa hiyo swala la kuregister na kuhakikisha from day one unapoanzisha biashara unafanya process zote za compliance ni kitu muhimu sana. Lakini swala la tatu ni networking. Networking kama hii tunayoifanya kupitia TWCC, lakini kunetwork katika maeneo tofauti tofauti ni kitu muhimu sana kwenye biashara, kwa sababu kupitia kwenye networking huko ndiko utapata masoko.
Lakini huko ndiko utakakopata wabia wa biashara wa kuungana na wewe kwenye biashara. Kwa hiyo networking inabeba asilimia kubwa sana ya biashara, ya ukuaji wa biashara. Ukisema ujifungie wewe mwenyewe hapa, hauwezi kufika mbali, lakini una uwezo wa kuungana au kuwa na partnership na kampuni kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka wapi, hata humu ndani kuungana na kampuni kubwa na kufanya kazi na kampuni kubwa. Kwa hiyo swala la networking lipeni kipaumbele, litakutoeni hapa hapa ulipo kukupeleka mbele. Lakini swala la nne ni ku reinvest pesa unayoipata. Jitahidi 70% ya pesa unayoipata irudi kwenye biashara. Kama utapata pesa faida kidogo, ndio unaanza kununua kiwanja, unanunua gari, hiyo biashara haifiki popote. Kwa hiyo uhakikishe pesa unayopata 70% inarudi kwenye biashara. Lakini swala la nne ambalo linaangusha sana biashara nyingi na biashara nyingi za watu hazikui ni kuwa na biashara nyingi. Unapoanza kidogo, mara umeshika hiki, mara mangopiko, mara sijui hiki, mara umeenda kwenye biashara ya nywele, mara umerukia ushonaji, mara sijui umerukia nini saruni, mara botiki, huendi popote. Tengeneza biashara miaka 4, 5, biashara yako imesimama, ndipo una diversify kwenda kwenye kitu kingine. Usipofanya hivyo umepotea, kwa sababu utakuwa na focus na vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini pia utakuwa unaweka pesa kwenye kitu unaweka pesa kwenye biashara nyingi. Kwa hiyo mwisho wa siku unashindwa kusonga mbele. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo hivi vitu ukivizingatia vitakufikisha mbali. Na kama nilivyosema mwanzo, swala la kuwa na wazo kubwa linatakiwa lianze pale tu unapoanza biashara. Mimi nilipoanza biashara ya kwangu, nina biashara tofauti tofauti, lakini naweza nikaizungumzia biashara moja. Nilipoanza biashara kwenye swala la kilimo, niko kwenye farm equipment, kwenye agriculture. Nilianzisha kampuni ambayo nilitaka iwe ni kampuni namba 1 kwenye sekta yangu ya kilimo Afrika. Nilitaka iwe namba 1. Yaani huko Afrika kote huku mimi ndo niwe namba 1. Hilo ndo lilikuwa wazo. Miaka 14 iliyopita nilitaka niwe namba 1 kwenye kilimo, kwenye hiyo sekta yangu ya agriculture mechanization. Leo nina mwaka wa 10 na nafikiri na 5 kwenye eneo hilo. Mtu akiniuliza kama nimefanikiwa huwa anapata kigugumizi, kwa sababu bado sijafanikiwa kuwa namba 1 Afrika. Lakini nimekuwa namba 1 as we are speaking today. Nimekuwa namba 1 East and Central Africa. Moja, sio mbili, moja. East and Central Africa. Kwa hiyo ukitafuta makampuni yote yanauza matrekta, sijui mapawatila ya Kubota, sijui majembe, sijui nini, East Africa and Central Agricom ndio moja. Lakini niliweka picha kubwa kwamba nataka kuwa namba 1, na kilichonisaidia networking. Nikahakikisha nimetafuta makampuni makubwa duniani yanayotengeneza hivi vifaa na kuungana nayo kupata exclusive dealership ya Tanzania na East and Central Africa. Networking is very powerful. Na wazo linatakiwa liwe hivyo. Sasa kwenye masuala haya ya pesa, ulifanya fanyeje, ulifanya fanyeje, ndio sasa tunatakiwa kilinge tuje tukae hapa tuzungumze ilikuwa kuwaje. Manake wengi huwa wanauliza mafanikio. Mafanikio hayawezi kukusaidia nikikueleza mafanikio 1 2 3. Nyuma yake, behind the scene, kuna struggle na issues na challenges na vitu chungu mbovu, lakini hivyo vyote vinakupeleka kwenye mafanikio. Nina biashara ya logistic, ya transportation. Kampuni yangu iko huko na ndo ya kwanza niliyoanza, na yenyewe nilitaka niwe namba 1 Tanzania kwenye masuala ya logistics. Lilikuwa wazo, sikuwa na kitu, sijui wenye malori, sijui makontena, wenye ma warehouse, wenye bandari kavu, wenye nini, nilitaka niwe namba 1. Leo niko katika zile top 10 ya hizo kampuni hapa Tanzania. Hata kule Bravo Coco kule Coco Beach namba 1 ni mimi. Mheshimiwa mgeni rasmi, muda umeisha. Sijapigiwa kengele lakini muda umeisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana na kukupongeza kwa ile kamati uliyoiunda kushughulikia swala la Kariakoo kuhusu ndugu zetu wa China walioko pale ambao wameingia kwenye shughuli zetu ndogo ndogo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, aliona shida iliyopo na wewe umelibeba kuhakikisha kwamba kuna fairness katika ufanyaji wa biashara. Hakuna namna yoyote, Mheshimiwa mgeni rasmi, China ikashindana na Tanzania au mfanyabiashara wa China akashindana na mfanyabiashara wa Tanzania kwenye hizi shughuli zetu za trading hizi, haiwezekani. China ni nchi ambayo uchumi wake GDP yake ni trilioni 17. Sisi GDP yetu nafikiri tuko kwenye 89 kama sikosei. Mwenye trilioni 17 huwezi ukamshindanisha na trilioni 89. Lakini mfanyabiashara wa China anakwenda kwenye benki yake kule China, anakopa at 2% interest. Anawezeje kuja kushindana na mfanyabiashara wa Tanzania anayekwenda benki kukopa at 20%? Ni kitu ambacho hakiwezekaniki kwa namna yoyote. Halafu yule mfanyabiashara wa China, yeye ni manufacturer kule, abaki kwenye nafasi yake ya manufacturing. Sisi tutakwenda tutanunua products, tutauza rejareja. Sasa yeye ana manufacture kule, yeye ndo mwenye meli, anasafirisha kwa meli yake, yeye analeta bandarini, anashughulika mwenyewe na mzigo, yeye ametafuta godown, huyo huyo anaingia mpaka kwenye rejareja. Inakuwaje? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Makampuni tunashindana na makampuni ya China. Unakwenda kwenye construction, mnakwenda kwenye tenda, wewe ni mtu binafsi unaenda kwenye tenda, unaenda kushindana na kampuni inayomilikiwa na serikali ya China. Wapi na wapi? Kwa hiyo kuna vitu sisi wenzetu wale tunawapenda, japo kwenye biashara hamnaga mapenzi.
Lazima tuwe tutafute namna. Tunawahitaji kama wawekezaji waje tufanye partnership kama investors, lakini sio trader, kwa sababu sisi jina la dalali hapa tumelipaka matope, yani linaonekana kama jina chafu chafu dalali, lakini akija mtu kwa jina la trader huyo yuko sawa. Mimi nafikiri hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, hili swala linatakiwa liangaliwe kwa kina katika kuhakikisha kwamba wanawake walioko humu wengi wanakwenda China kufunga mzigo wanaleta. Sasa watatoka huku wanakoleta mizigo, wataenda mpaka kufanya parking ya mangopiko, parking ya nini, parking ya karanga na vitu vingine. Tutajikuta sisi tuko nje ya fence. Tunakuomba sana Mheshimiwa, hilo nguvu ile uliokuja nayo.